Bismillahir Rahmanir Rahim.
Rahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Rabbil alamin.
Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Wa ala alihi wasallam.
Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim.
Al-Alim al-Hakim.
Mtukufu wa Islamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Barakatuh.
Waislamu, tunaendelea leo na darsa letu na tuko katika
Waislamu, katika
fadlu tilawati alqur'ani fi Ramadhana.
Qur'ani fi Ramadhan.
Darsa hili linatuhimiza na kutuelekeza ubora wa kusoma Qur'ani kwenye mwezi wa Ramadhani.
Darasa hili linatuhimiza na kutuelekeza ubora wa kusoma Qur'ani mwezi wa Ramadhani.
Tumeshaona masiku yaliyopita namna gani
Tumeshaona masiku yaliyopita namna gani
walivyokuwa Waislamu
walivyokuwa Waislamu
waliopita,
waliopita
walikuwa wanajiandaa na Ramadhani kwa hali gani, na sisi tupate kulinganisha.
na Ramadhani kwa hali gani, sisi kulinganisha.
Je, hata moja ya nane ya walivyokuwa wao tunayo?
Je, hata nane ya walivyokuwa wao tunayo?
Ukiona kwamba uko nyuma kiasi kikubwa kuliko hao waliopita, basi Muislamu kuna umuhimu wa kubadilika na kufunga kibwebwe, na wewe Ramadhani usiichezee vile vile.
Ukiona kwamba nyuma kiasi kuliko hao waliopita, Muislamu kuna umuhimu kubadilika kibwebwe, wewe Ramadhani usichezee vile.
Leo tutaendelea hapo hapo katika kueleza ubora wa kusoma Qur'ani na kuibeba Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani.
Endelea hapo hapo kueleza ubora wa kusoma Qur'ani kubeba Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani.
Qala Allahu Ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, innal ladhina yatluna kitaba Allahi wa aqamu ssalata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah yarjuna tijaratan lan tabur.
Qala Allah Ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, alladhina yatluna kitaba Allahi wa aqamu salata wa anfaqu mimma alaniyah tijaratan tabur.
Innal ladhina yatluna kitaba Allah, hakika wale wanaosoma kitabu cha Mwenyezi Mungu ambaye ni Qur'an,
Alladhina yatluna kitab Allah, hakika wale wanaosoma kitabu cha Mwenyezi Mungu ambayo ni Qur'an,
wa aqamu ssalata, na wakasali swala tano,
wa aqamu salata, na wakasali swala tano,
wa anfaqu mimma razaqnahum, na wakatoa utoaji ambao sheria inakubali.
wa anfaqu razaqnahum, na wakatoa utoaji ambao sheria inakubali.
Kutoa tu, kuna utoaji mwingine siwa sheria haikubali.
Kutoa tu, kuna utoaji mwingine sheria haikubali.
Unatoa kwa ajili ya rushwa, sheria haikubali.
Unatoa kwa ajili ya sheria haikubali.
Unatoa kwa ajili ya kuhonga kwenye maasi, sheria haikubali.
Unatoa kwa ajili ya kuhonga kwenye maasi, sheria haikubali.
Sasa hawa wakatoa
Hawa wakatoa
vile alivyoruzuku Mungu, wakatoa kama sheria inavyotaka, wakatoa kwa siri na kwa dhahiri.
vile alivyoruzuku, kama sheria inavyotaka, wakatoa kwa siri na kwa dhahiri.
Yuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadli, ili Allah awape malipo kamili na awaongezee katika malipo yao kwa fadhila zake.
Ujurahum fadli, ili Allah awape malipo kamili na awaongezee katika malipo yao fadhila zake.
Innahu ghafurun shakur, hakika yeye Mwenyezi Mungu mtukufu ghafurun, ni mwenye kusamehe mno, shakurun, na mwenye kushukuru mja wake anapotekeleza amri zake.
Innahu ghafurun shakur, hakika yeye Mwenyezi Mungu mtukufu ghafurun, samehe mno, shakurun, na kushukuru mja wake anapotekeleza amri zake.
Mja anapotekeleza amri za Allah, Mwenyezi Mungu ni mwenye kumshukuru mja yule anayetekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala.
Amri za Allah, Mwenyezi Mungu ni mwenye kumshukuru mja anayetekeleza amri za Allah Subhanahu wa ta'ala.
Tumuombe Mwenyezi Mungu na sisi atuweke katika fungu hilo.
Mwenyezi Mungu na sisi atuweke katika fungu.
Imepokelewa kutoka kwa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anasema khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mtu mbora wenu kwa kauli ya Bwana Mtume ni yule anayejifunza Qur'ani na yeye akaifundisha Qur'ani.
Imepokelewa kutoka kwa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, khairukum ta'allama alqur'ana 'allamahu, mtu bora wenu kwa kauli ya Bwana Mtume ni yule anayejifunza Qur'ani na yeye akaifundisha Qur'ani.
Huyu ndiyo mtu bora kwa kupitia kinywa cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Huyu ni mtu bora kwa kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Si ubora huu tulionao sisi leo, watu waliobeba Qur'ani, watu wanaosomesha Qur'ani kwa dunia ya leo ndio watu duni kuliko watu wengine wowote wale, tofauti kabisa, kinyume na maelekezo aliyotoa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ubora huu tulionao sisi leo, watu waliobeba Qur'ani, watu wanaosomesha Qur'ani kwa dunia ya leo watu wengine wowote wale, tofauti kabisa, kinyume na maelekezo aliyotoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo na wewe Muislamu kukaa chini ukajifundisha Qur'ani na wewe ukaifundisha ni mtu bora ya akhi.
Kwa hivyo na wewe Muislamu kukaa chini na wewe ukaifundisha mtu bora ya.
Sasa kwa nini Muislamu usikae chini na wewe ukafundishwa Qur'ani ukajua?
Kwa nini Muislamu ukae chini na wewe ukafundisha Qur'ani ukajua?
Ndani ya Ramadhani atakayosoma Qur'an, na ndio tunayozungumza.
Ndani ya Ramadhani Qur'an, na ndio tunayozungumza.
Wewe hujui utasoma nini?
Wewe utasoma nini?
Ndio utakwenda katika viwanja vya kucheza puli, kucheza mchana.
Ndio utakwenda katika viwanja vya kucheza puli, kucheza
Mchana huwa kuna michezo ya kupoteza muda.
mchana. Michezo ya kupoteza muda.
Ukishafuturu nguvu ushapata, kuna michezo ya kupoteza ibada za usiku.
Ushapata kuna michezo ibada za Ramadhani kapo ile ibada za usiku kile.
Ramadhani kapo ile ni kipoteza ibada za usiku kile. Kwa hiyo mchana Muislamu amefunga, tunampotezaje huyu?
Mchana Muislamu amefunga, tunampotezaje huyu?
Acheze karata, acheze drafti, acheze zunna, acheze kiramu.
Acheze karata, acheze draft, acheze zuna, acheze kiramu.
Ikifika jioni ashafuturu, ashapata nguvu, badala akasali akafanya ibada na kadha na kadha.
Jioni kadha.
Akacheza Ramadhani Cup huyu.
Akacheza Ramadhani Cup huyu, wenzako wako vyangine na wewe uko vyangine kabisa.
Wenzako wako vyangine na wewe uko vyangine kabisa. Kwa hiyo Muislamu, kama uhai upo tunao, Ramadhani si mbali, haya tunaoelekeza ndio tuyafanyie kazi Waislamu.
Kwa hiyo Muislamu, kama uhai tunao, Ramadhani mbali, haya tunaelekeza kazi Waislamu.
Haya, hadithi hii tulioeleza kaipokea al-Imam al-Bukhari, wa huwa asahu al-kutubi ba'da al-Quran.
Tueleza kaipokea al-Imam Bukhari, wa huwa baada al-Quran.
Sahihi al-Bukhari ndio kitabu sahihi mno baada ya Quran.
Ndio kitabu baada ya Quran.
Imepokelewa na Mama Aisha radhi za Allah zende kwake, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alladhi yaqra'u al-Quran, yule mtu anayesoma Qur'an.
Imepokelewa na Mama Aisha kwake, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alladhi yaqra'u al-Quran, mtu anayesoma Quran, Mtume ndio anasema mtu anayesoma Quran wa huwa mahirun bihi, naye hodari bingwa, anasoma kwa ahkam, anasoma makharij sawa sawa, mada ziko ikhfau, vyote vimetimia.
Ya salam, Mtume ndio anasema mtu anayesoma Qur'an, wa huwa mahirun bihi, naye ni hodari bingwa, anasoma kwa ahkami, anasoma makharijul hurufi sawa sawa, mada ziko, idhari, iqlabu, ikhfau, vitu vyote vimetimia. Mahirul Qur'an, atakayekuwa hodari wa kusoma Qur'an vizuri.
Mahirul Quran, hodari wa kusoma Quran vizuri.
Mahiru bil Qur'an ni yule mtu anayesoma Qur'ani kwa hukumu zake na sheria zake itakiwavyo hasa.
Quran yule mtu anayesoma Qur'ani kwa hukumu zake na sheria zake itakiwavyo hasa.
Alladhi yaqra'u al-Qur'ana, yule anayesoma Qur'an, wa huwa mahirun bihi, ni hodari kwa kusoma Qur'ani.
Alladhi Qur'an, yule anayesoma Qur'an wa huwa mahirun, ni hodari kwa kusoma Qur'ani.
Ma'a safarati al-kirami al-bararati, yuko pamoja na malaika wenye kutii na wale malaika waandishi, atakuwa nao katika msafara wa pamoja hao.
Ma'a bararati, yuko pamoja na malaika wenye kutii na wale malaika waandishi, atakuwa nao katika msafara wa pamoja.
Walladhi yaqra'u al-Qur'an, na yule anayesoma kama mimi sasa, anayesoma Qur'ani, wayatata'u fihi, anagonga gonga, inna a'ta inna, lakini anasoma, anagonga, anapatia, anakosea.
Alladhi yaqra'u al-Qur'an, anayesoma kama anayesoma Qur'ani wa yatata'u, anagonga gonga, lakini anasoma, anapatia, anakosea.
Wa huwa alayhi shaqun, anapata tabu.
Wa huwa alayhi shaqqun, anapata tabu.
Lahu ajrani, huyo ana malipo mawili, kuna malipo ya kusoma Qur'ani na ana malipo ya juhudi anayoifanya.
Ajrani, kusoma Qur'ani na ana juhudi anayoifanya.
Wewe hutaki daraja kama hizi?
Daraja kama hizi, kaa darasani usomeshwe inna a'tainaka al-kauthar alhamdu, ili uweze kusoma Qur'ani.
Kaa darasani usomeshwe inna atainaka alkauthari wailul likulli humazati alhamdu, ili uweze kusoma Qur'ani. Wenzako ndani ya Ramadhani wanasoma Qur'ani, wanahitimisha labda mwezi mzima, wanahitimisha khitma moja Qur'ani, au wanahitimisha khitma mbili, wengine wanahitimisha khitma 10.
Ndani ya Ramadhani soma Qur'ani, labda mwezi mzima moja au wengine wanahitimisha khitma 10.
Al-Imam Shafi'i rahmatullah alayh alikuwa anahitimisha khitma 60, na al-Imam Abi Hanifa.
Al-Imam Shafi'i rahmatullah alayhi alikuwa anahitimisha khitma 60 Imam Abi Hanifa.
Wewe unahitimisha kitu gani?
Wewe unahitimisha kitu gani?
Ndio Muislamu unaondoshewa yale mambo bora ya kufanya ndani ya Ramadhani.
Unaondoshewa bora ya ndani ya Ramadhani, kufanya michezo na madrafti, mwisho iftari Ramadhani Cup.
Wewe unakwenda kufanya lagha na michezo na madrafti, mwisho ukishashiba iftari Ramadhani Cup. Unaondoshewa kheri na baraka hizi za Ramadhani ni wewe.
Kheri na baraka hizi za Ramadhani ni wewe.
Haya,
Haya,
anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikipokelewa na Abi Musa al-Ash'ari, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema mathalul mu'mini alladhi yaqra'u al-Qur'ana mathalul uturujja, mfano wa mu'min ambaye anasoma Qur'an ni sawasawa na tunda linaloitwa uturujja.
anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikipokelewa na Abu Musa al-Ash'ari qala qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema alladhi yaqra'u al-Qur'ana mathalu uturuj, mfano ambaye anasoma Qur'an sawa sawa na tunda linaloitwa uturujja.
Tunda hili rihuha tayyibun, tunda hili harfu yake nzuri, wa taamuha tayyibun, ukilionja testi yake nzuri.
Tunda hili rihuha tayyibun, tunda hili harufu yake nzuri, taamuha tayyibun, ukilionja testi yake nzuri.
Wewe kwa nini Muislamu Ramadhani kama hii inakuja usichukue hadithi kama hii?
Wewe Muislamu, Ramadhani kama hii inakuja, hadithi kama hii, wewe ni unasali, unafanya ibada, chukua nafasi ya kusoma Qur'an.
Wewe ni muumini, unasali, unafanya ibada, chukua nafasi ya kusoma Qur'an. Tunaelewana?
Tunaelewana?
Qur'ani ni ibada kubwa kuliko kuleta tasbihi na dhikri.
Qur'ani ni ibada kubwa kuliko kuleta tasbihi na dhikri.
Yaani mtu yuko pale la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, huyu na wewe ukachukua juzama yako ukaitandika, wewe una thawabu nyingi na ibada yako ni kubwa kuliko wale waleta dhikri.
Na wewe ukaitandika, na ibada yako wala uleta.
Hatujasema tusilete dhikri, usielewe hivyo.
Sema tusilete dhikri, usielewe hivyo.
Wa mathalul mu'mini alladhi la yaqra'u al-Qur'ana, na mfano mu'mini yeye hasomi Qur'ani, hajifunzi Qur'an.
Wa mathalu la yaqra'u al-Qur'an, na mfano yeye hajifunzi Qur'an.
Mathalu tamra, ni mfano wa tende.
Mathalu tamra, mfano wa tende, tende zikiwekwa mzima wala hupati harufu yake.
Tende zikiwekwa maboksi chungu mzima hapo, wala hupati harufu yake. Anasema Bwana Mtume, la riha laha wa ta'muha hulun, tende haina harfu, lakini testi yake ionje uone ilivyokuwa tamu.
Anasema Bwana Mtume, riha laha taamuha hulu, tende haina harufu, yake ionje uone ilivyokuwa tamu.
Ndio sana muumini asiyesoma Qur'an.
Ndio sana muumini asiyesoma.
Sasa nenda kwenye daraja la wewe muumini uwe unasoma Qur'ani.
Kwenye daraja la Qur'ani, mathalul munafiq, na mfano wa mtu munafiq alladhi yaqra'u al-Qur'an, anasoma Qur'an, mathalu raihana, sawa na rihuha tayyibun, ukinusa hivi vizuri kweli.
Mathalul munafiq, na mfano wa mtu munafiq, alladhi yaqra'u alquran, anaisoma Qur'an. Mathalu arraihana, ni sawa na tunda linaloitwa raihana, rihuha tayyibun, ilo tunda ukilinusa hivi linanukia vizuri kweli akhi. Wa ta'muha murrun, lakini ladha yake chungu.
Murrun, ladha yake chungu.
Munafiq, mtu mbaya.
Munafiq mtu mbaya, na munafiki si kafiri, munafiki ni Muislamu,
Na munafiki si kafiri, munafiq ni Muislamu, anafanya kazi ya unafiki huku na huku, maneno ya huku na huku.
kazi ya unafiki maneno ya huku.
Sasa huyu anaposoma Qur'ani utaona mtu mzuri kama yeye hakuna, Lakini jua zile tabia zake za ndani alivyokuwa mbaya, ni mtu mbaya sana huyo munafiki.
Soma Qur'an kama yeye Za ndani mbaya mbaya sana huyo mwanamke.
Ndio maana ya hadithi. Sasa tusiwe katika ngazi hii.
Sio katika ngazi hii.
Wa mathalul munafiqi alladhi la mathalul munafiqi alladhi yaqra'u alqur'ana mathalu rayhana rihuha tayyibun wa ta'muha murrun.
Alladhi القرآن مثل الريحان ريحها طيب طعمها مر.
Wa mathalul munafiqi alladhi la yaqra'u alquran, mfano munafiki asiyosoma Qur'ani, kamathali alhandala, ni kama tunda linaloitwa handala, laisa laha rihun, halina harfu, wa ta'muha murrun, lakini la uchungu sana unapolitesti tunda la namna hii.
ومثل المنافق لا يقرأ mfano munafiki Qur'ani handala, handala laisa laha rihun, halina harfu, طعمها murrun, sana unapolitesti.
Hadithi hii inatufundisha tupande daraja, tuwe katika daraja la waumini wanaosoma Qur'ani, ndio daraja bora kabisa.
Hadithi hii inatufundisha pande daraja la waumini daraja bora kabisa.
Sasa wewe muumini, wewe Muislamu unaoswali, unafanya ibada, ambatana na kuisoma Qur'ani.
Sasa wewe unafanya ibada, ambatana na kusoma Qur'an.
Tunaelewana Waislamu?
Unaelewa?
Ambatana.
Ambatana.
Na kama hujui kusoma Qur'an, walimu wapo, si hapa kwetu tu, wapo mitaani wanazagaa wengi tu.
Na kama kusoma Qur'an, walimu wapo, si hapa kwetu, wapo wanazagaa wengi tu.
Kaa naye mwalimu, mweleze, bwana, mimi sijui kusoma hata juzu amma, atakusaidia.
Kaa naye mwalimu, mweleze, bwana, kusaidia.
Hakuna aliyekuja duniani anajua, kila anaojua amekaa chini akasoma.
Amekaa chini akasoma.
Tunaelewana?
Tunaelewana?
Haya.
Haya.
Wa Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume anasema inna Allah ta'ala yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yadh'u bihi akharina.
Wana Umar radhiallahu anhu sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume anasema inna Allah ta'ala yarfa'u aqwaman wa yadh'u akharina.
Allah, inna Allah ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, yarfa'u bihadha alkitab, anawanyanyua watu kwa kitabu hiki walikuwa duni kabisa.
Allah, Allah ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu yarfa'u bihadha alkitab, ananyanyua watu kwa walikuwa duni kabisa.
Ni wangapi? Salam.
Ni wangapi?
Sasa Qur'ani hii inawanyanyua watu waliokuwa duni kabisa.
Sasa Qur'ani watu walikuwa duni kabisa, wayadhau akharin, na wengine wana
Wayadhau bihi akharin, na wengine wana kuwa duni waliokuwa mabwana kabisa.
mabwana kabisa, wale wakaisoma na watu ni wengi tu.
Walipoiacha Qur'ani wale wakaisoma wakawa mabwana na wao watu duni. Ni wengi tu. Tutapoiacha Qur'ani tunakuwa duni, tutapoichukua Qur'ani tunakuwa daraja la juu.
Tukiacha Qur'ani tunakuwa duni, tunakuwa daraja la juu.
Inna Allah ta'ala yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yadhau bihi akharin.
Inna Allah ta'ala yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yadhau bihi akharin.
Hivi ndivyo anavyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hivi ndivyo anavyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, iqra'ul Qur'ana, Waislamu someni Qur'an, someni Qur'ani, fa innahu yati yawm alqiyamah shafi'an li ashabi.
Sallallahu alaihi wasallam, Waislamu someni Qur'an, someni Qur'ani. Yati yawm alqiyama shafi'an li ashabi.
Qur'ani itakuja siku ya Kiyama inakuombea, ya Rabbi, huyu aliacha kulala usingizi kwa ajili yangu, msamehe makosa yake.
Qur'ani itakuja siku ya Kiyama inakuombea, ya aliacha kulala usingizi kwa ajili yangu, samehe makosa yake.
Siku ya Kiyama kitakuja kinamweleza Mungu, Mungu msamehe huyu,
Kitakuja kinamweleza Mungu, samehe huyu,
namuombea ya Rabbi, huyu alikesha kunisoma, alikesha kunihifadhi, alikesha.
namuombea ya Rabbi, alikesha kunisoma, alikesha kunihifadhi, alikesha.
Leo wewe Muislamu unakuwa mbali na Qur'ani, kiombezi chako unakiweka mbali, unadhani utapata mwongozo kutoka wapi?
Leo wewe Muislamu mbali na Qur'ani, kiombezi chako utapata mwongozo kutoka wapi?
Tunayasema haya Ramadhani haijafika, ikifika ndo tutumie na usipate tabu.
Tunasema haya Ramadhani haijafika, ikifika tutumie na usipate tabu.
Sura yako mwisho la miakuni hizo hizo ni Qur'ani.
Sura yako Qur'ani.
Qul a'udhu rabbin nas, qul a'udhu rabbil falaq, tabat yada idha jaa. Wanadhani ni nini?
Nini?
Qur'ani hiyo.
Qur'ani.
Soma hizo hizo.
Soma hizo hizo.
Mwenzako kasoma juzu, wewe soma hizo qul huwallahu idha jaa, soma 100.
Kasoma juzu,
Yeye kasoma juzu, wewe soma zako 100.
soma 100, soma zako 100 unazozijua, ongeza zaidi na zaidi, usibweteke.
Ndio unazozijua. Lakini ongeza bidii ujue zaidi na zingine. Usibweteke. Tunaelewana Waislamu?
Tunaelewana Waislamu?
Kusoma hakumaliziki mpaka siku unawekwa katika kaburi.
Kusoma hakumaliziki mpaka siku unawekwa katika kaburi,
Sio kwa kuwa umeshakuwa na familia eti hautakiwi kwenda darasani kwenda kusoma. Kusoma uende kusoma.
Kusoma uende.
Wazee wa zamani, mzee kama huyu mzee Makungu, zamani Dar es Salaam ilivyokuwa na minazi mingi, vinjia vile vya basi, unamkuta mzee asubuhi na kikapu chake yule anaenda darasani kwa shekhe.
Wazee wa zamani, mzee kama huyu mzee Makungu, zamani Dar es Salaam ilikuwa na minazi mingi, njia vile vya anaenda darasani kwa shekhe.
Leo kuna wazee wanakaa chini kusoma.
Wazee wanakaa chini kusoma.
Mzee mtu mzima unamkuta anashabikia Yanga, mzee mtu mzima anashabikia Simba.
Mzee mtu mzima anashabikia Yanga, mzima anashabikia Simba.
Huyu umri huu ni wa kushabikia haya.
Haya.
Rawahu Muslim.
Rawahu Muslim.
Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la hasada illa fitnatain, haitakiwi kufanya husuda.
Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, la hasada illa fitnatan, haitakiwi kufanya husuda.
Husda
Husda
ziko aina mbili.
ziko aina mbili.
Mtu kapewa neema, wewe unamhusudu, neema ile imuondoke hata kama usipopata wewe.
Neema wewe unamhusudu, neema ile hata kama usipopata wewe.
Kuna mahasidi, na ndio maana Mtume akasema ukipata neema usihadithie, kwa sababu kila mwenye neema anahusudiwa.
Kuna mahasidi, na ndio maana Mtume akasema ukipata neema usihadithie, mwenye neema anahusudiwa.
Sio wewe kila kitu, nimenunua gari, biashara yangu fulani.
Sio kila kitu nunua gari, biashara yangu fulani, unazungumza naye unamweleza, hasidi wako huyo.
Huyo unazungumza naye unamweleza, wajua sangine ndo hasidi wako huyo. Si tunaelewana?
Si tunaelewana?
Husda za namna hii ya kumhusudu mwenzako kapewa neema fulani, hii haramu.
Husda za namna hii mwenzako kapewa neema hii haramu, yaani neema ile imuondoke hata wewe husda hii haramu.
Yaani neema ile imuondoke hata wewe usipopata, husda hii haramu. Lakini husda ya namna hivi kwamba wamhusudu mwenzako kapewa neema, aendelee kubaki nayo neema ile, na mimi Mungu anijalie nipate neema kama ile, hii husda hii inafaa.
Husda ya namna hivi kwamba mwenzako kapewa neema, aendelee kubaki nayo neema ile, husda hii inafaa.
Tunaelewana? Sasa Mtume anasema kwenye husda ya namna hii hakuna kufanyana husuda isipokuwa kwenye vitu viwili.
Tunaelewana? Husda ya namna hii
Rajulun atahu Allahu malan, muhusudu yule mtu aliopewa na Mungu mali, fasallatahu ala halakatihi fil haqq, mwenye akawa anaitoa na mali yake katika haki, zaka anatoa, sadaka anatoa, kuwekeza katika mambo ya kheri anawekeza.
Allahu malan, Mungu mali, ala halakatihi fil haqq, anaitoa mali yake katika haki, kheri anawekeza.
Mtu kama huyu muhusudu kwa kumwambia Mungu, ya Rabbi, huyu muendeleze mali yake na mimi nijalie, na mimi nipate nifanye kama anayofanya yeye.
Mtu kama huyu kumwambia ya Rabbi, mali yake na mimi nijalie, nifanye kama anayofanya.
Mfano, yuko mtu katika watu wa leo wanafanya jambo makubwa.
Mfano, majambo makubwa, lugumi,
Kuna mtu ana lugumi, yule mtu wa kuhusudiwa, sio kumhusudu apotelewe na mali zake.
sio kumhusudu mali zake.
Maana watu wengine yule lugumi, tizama mtu yule ana uwezo, alhamdulillah, yeye mali yake kachukua mapesa, amejenga magorofa 6 na kila gorofa wanakaa watoto yatima.
Watu wengine yule tizama, ana uwezo, alhamdulillah, mali yake kachukua mapesa, magorofa 6, gorofa wanakaa watoto yatima.
Wewe unadhani jambo dogo hili?
Jambo dogo hili.
Muhusudu huyu kwamba na mimi Mungu nipe na mimi nifanye mambo ya kheri kama huyu.
Na mimi Mungu kama huyu, uende heshima ba.
Sio Mungu akupe uende kwenda kujenga heshima ba. Kuna watu tulikuwa tunaswali nao hapa msikitini hapa, walipokuwa wanapata 10,000 20,000 walikuwa wanaswali vizuri.
Tunaswali nao msikitini hapa, walikuwa wanaswali vizuri, zilipojaa pesa alipofungua wa Simba au wa Yanga,
Zilipojaa pesa, Mungu alipofungua, wadhamini wa Simba au wa Yanga. Badala ya kudhamini huku kwenye dini unaenda kudhamini wapi wewe?
badala ni wapi wewe?
Yanga ikacheza, hata ikacheza katika bara la Afrika, watahakikisha na yeye anakwenda hata kama hakualikwa.
Yanga ikacheza hata kama Yanga inaenda au Simba
Madhali Yanga inaenda huko au Simba, atakiwasha mpaka afike naye.
mpaka afike naye.
Kuna thawabu katika kitu kama hiki, na utakwenda kuulizwa hizi pesa ndio tulikuruzuku kwa sababu ya kwenda kuhudhuria hadhara za Simba na Yanga.
Katika kitu kama hiki, na utakwenda hizi pesa Simba na Yanga.
Wallahi Waislamu, hai.
Wallahi Waislamu.
Kwa hiyo Mtume anasema la hasada illa fi ithnatain, hakuna husuda isipokuwa kwenye vitu viwili.
Mtume anasema illa fi isipokuwa kwenye vitu.
Rajulun atahu Allahu malan, mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa mali, fasallatahu ala halakati, akawa anaitumia mali ile fil haqi, katika haki.
Allahu malan, amempa mali, haki katika haki.
Wa rajulun atahu Allahu hikmatan, na muhusudu mtu ambaye Mwenyezi Mungu kampa hikma.
Atahu Allahu hikmatan, mtu ambaye kampa hikma,
Wa man yuta alhikmata faqad utiya khairan kathira.
khairan kathira, kwa maana ilmu, utiya alhikma utiya khairan,
Alhikma kwa maana ilmu, wa man utiya alhikma faqad utiya khairan. Muhusudu mtu aliyepewa ilmu ya dini,
ilmu ya dini,
alafu fahuwa yaqdi biha wa yuallimuha, ana hukumu kwamba wewe unastahiki kurithi hiki, wewe hapana si mstahiki, wewe ni hivi.
yaqdi biha wa yuallimuha, ana hukumu wewe unastahili kurithi, wewe hapana, wewe ni hivi.
Muhusudu huyo husuda yake sio aharibikiwa, akili yake iharibiki.
Husudu huyo husuda yake sio yake haribiki.
Kuna mwanafunzi wetu mmoja alihifadhi msahafu, tumemhifadhisha msahafu mzima, anaitwa Ahmad Ismail.
Kuna mwanafunzi mmoja alihifadhi msahafu, anaitwa Ahmad Ismail.
Safari moja akaingia katika fainali ya mashindano ya Qur'ani, kafika kwenye kiti kakaa, hata kulu Allahu haijui.
Safari moja akaingia katika mashindano ya Qur'ani, hata Allahu haijui.
Anatoka pale ananiambia, ustadhi, mimi pale hata kulu Allahu nilikuwa sijui.
Anatoka pale Allahu ilikuwa sijui.
Wewe bwana wewe usione hivi.
Wewe bwana, wewe usione hivi.
Basi tunaona aibu, anaulizwa maswali hata sisi tusiohifadhi tunaweza kuyajibu, hakujibu.
Hizo maswali sisi hakujibu.
Hii ni husuda ya kishaitani, husuda anayoitaka Mtume. Huyu kapewa neema ya ilmu, ihusudu na wewe Mungu akubariki ufanye usome, au kama yeye huwa unasomesha, lakini sio aharibikiwe huyu.
Anataka neema ya ilmu, na wewe kama yeye huwa unasomesha, sio aharibikiwe huyu.
Tunaelewana Waislamu?
Wana Waislamu,
Ehe, hivi ndivyo inavyotueleza hadithi za Bwana Mtume.
hivi ndivyo inavyoeleza hadithi za Bwana Mtume.
Ya mwisho Mtume anasema man qaraa harfan min kitabillah falahu hasana, atakayesoma harfu moja katika kitabu cha Mwenyezi Mungu anapata jema.
Anasema lahu hasan, harfu moja cha Mwenyezi Mungu anapata jema, amthali, unalipwa kwa harfu moja unalipwa 10.
Wal hasanatu bi'ashri amthaliha, jema moja unalipwa kwa 10, yani harfu moja unalipwa 10. Hakuna kitabu chenye uwanja huo zaidi ya Qur'an.
Hakuna kitabu uwanja huo zaidi ya Qur'an.
Unasoma alif lam mim, harfu ngapi?
Unasoma alif
Tatu hizo.
harfu ngapi? Tatu.
Alif lam mim, ngapi hizo?
Alif lam mim, ngapi hizo?
Unapata 30.
Unapata 30.
Naambie wewe ni kitabu gani utasoma uwe unaandikiwa thawabu za namna hii?
Naambie wewe ni kitabu gani utasoma unaandikiwa thawabu za namna hii?
Sasa wewe lam yakuni yako ndio unaojua, inna anzalnahu ndio unaojua.
Sasa wewe yako ndio unajua, anzalnahu ndio rudia hiyo mara soma sana.
Rudia hiyo mara chungu mzima ndani ya Ramadhani, soma sana. Anasema Bwana Mtume, man qaraa harfan min kitabillah falahu hasanatan wal hasanatu bi ashri amthaliha la aqulu alif lam mim, siseme alif lam mim harfun kwamba hii ni harfu moja, bal alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun, hizi ni herufi tatu, unalipwa thawabu 30.
Anasema Bwana Mtume, man qaraa harfan lahu hasanatan amthaliha alif lam mim, sema alif lam mim kwamba hii ni harfu moja, alifun harfun wa lamun harfun hizi ni herufi tatu, thawabu 30.
Unasoma nini?
Unasoma nini?
Qur'an.
Qur'an.
Kwa hiyo Waislamu tuko katika kuhimizana kusoma Qur'ani ndani ya Ramadhani.
Kwa hiyo Waislamu sana kusoma ndani ya Ramadhani.
Wenzetu waliotangulia waliopita walikuwa wanasoma.
Wenzetu waliotangulia waliopita walikuwa wanasoma.
Al-Imam Shafi'i ndani ya Ramadhani alikuwa anasoma Qur'ani mara 60 kwa kuhitimisha.
Ndani ya Ramadhani alikuwa anasoma Qur'ani mara 60 kwa kuhitimisha.
Al-Imam Abi Hanifa alikuwa anasoma mara 60 kwa kumaliza Qur'an.
Alikuwa anasoma mara 60 kwa kumaliza Qur'an.
Hapa tulikuwa nani, nilisema mzee mmoja wa Kisomali.
Hapa nilisema kuna mzee mmoja Abdurrahman Bajuni.
Kuna mzee mmoja akiitwa Abdurrahman Bajuni. Bwana yule mzee yule
Bwana yule mzee yule
kwa kunitamkia anasema mimi ustadhi Ndani ya siku moja anahitimisha msahafu mara hizi.
pia anasema mimi ustadhi
Siku hii siku 10 amesoma msahafu mara ngapi? 30. Kwa hiyo siku 30 amesoma mara 90. Wewe hata juzu amma una. Utafanana naye huyu? Huyu si mtu wa zamani, ni mtu msikiti ule wa zamani ule alikuwepo. Alama yake ilikuwa Sheikh Adam akiomba dua ananyanyua mikono namna hii. Ndio huyu tunamsema. Leo jamaa zetu kama huyo wa Kisomali, badala ya kukaa chini wasome Qur'an, ni wale wanacheza kiramu na wale wanakwenda kucheza draft na wale wanakwenda kucheza kitu gani kitu gani. Wallahi huu si muda wa kupoteza Waislamu. Saa yoyote, muda wote tunaondoka. Maisha ya duniani si maisha ya kudumu. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين.